Mashabiki wa Simba wanaweza waamini au wasiamini, ila habari ndo hii, ni kwamba Kapombe amua kushusha pressure Simba, na ni kwamba tu beki mkongwe wa kulia wa Simba Sport Club Shomari Kapombe ameshusha pressure katika timu hiyo baada ya kupata nafuu ya majeraha yake ya kifundo cha mguu Amin Enka. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umepata muda wa kusubscribe, lakini pia ukamua kutufuatilia Instagram na Facebook. Ni kwamba Kapombe alipata majeraha hayo katika mchezo uliopita wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Biashara United uliochezwa Mara kule, au sio? Katika mchezo huo Kapombe alishindwa kumaliza dakika zote na kutolewa, huku nafasi yake ikichukuliwa na Mohamed Hussein Tshabalala. Akizungumza na Talent Online TV, daktari mkuu wa Simba Sport Club Yasin Gembe alisema beki huyo anaendelea vizuri baada ya kupata nafuu na huenda akawepo katika mchezo ujao dhidi ya Polisi Tanzania. Gembe alisema kuwa beki huyo alipata majeraha madogo katika mchezo huo, lakini kwa hofu ya kupata maumivu zaidi wakapumzisha kwa makusudi. Anasema Kapombe amepata nafuu majeraha yake ya enka, ameanza mazoezi mepesi ya binafsi, hivyo atakuwepo katika mchezo dhidi ya Polisi Tanzania. Kupona kwake kutaimarisha kikosi kutokana na umuhimu mkubwa wa Kapombe katika kikosi chetu, ndivyo alivyoweza kumaliza Gembe ambaye ni daktari wa klabu hiyo. Mimi niseme sina la ziada. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini pia asante wewe ambaye umetufuatilia kule Instagram na Facebook. Tukiwa tunasomeka kwa jina moja ambalo ni Talent Online TV. Kwa habari za michezo na burudani, endelea kutufuatilia kule katika mitandao yetu hiyo ya kijamii. Lengo tu ni kwamba utakuwa unazipata habari zetu zote masaa 24, siku 7 za wiki, ni kuhakikisha kwamba zinakufikia papo hapo ulipo. Nami niseme sina la ziada. Nikutakie pia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.